KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Enendeni ulimwenguni kote mkaambie mataifa kwamba hii ni Nyarugusu Camp. Nendeni mkawafunze na kuiambia kwamba ligi inayocheza Nyarugusu Camp ndio ligi nambari 1 kwa ubora barani Afrika. Jua hilo. Tukiwakilisha Tanzania vyema kabisa. Mambo ni yete yete kwenye uwanja wa zone ya 9. Ni historia mpya inaandikwa hapa nyumbani. Wewe ni nani mpaka ukose mechi ya leo? Ni Miracle kumkaribisha KM Tetezi hapa nyumbani. Mechi dume, mechi ya kiume, mechi ya kutudishana misuli, mechi ya wanaume wawili kuonyeshana jasho na damu kwenye uwanja huu. Mimi ni Filson Munasele, Profesa Amosi, niite mwamba burudani. Leo niko na John Robert Bandawe kwenye matangazo moja kwa moja kwenye lugha ya Kiswahili, tukinguruma vyema kwenye KASACO Media, media inayokuwakilisha vyema kabisa kiburudani hapa nyumbani. Vikosi vikiwa vinaingia ndani kuzifuata taratibu za mwisho ili mambo yaende sawa katika uwanja wa zone ya 9. Hebu tutazame lineup za wachezaji wote. Mwenyeji wa mchezo wa leo ni Miracle, ambapo kochi ni Karimu Innocent, golikipa Ndayishimiye Karagezi namba 1 mgongoni, Harakakiza Nehemia namba 4, Sadiki Mikael 16, Baraka Justin 12, Joshua Husura 3 mgongoni, Obedi Best, Bikirimana Richard, Ndayisenga Elias, Ngurunziza Gerard 6 mgongoni, Ndayishimiye Celestine 17, Wacha waseme G Mariamu ndo ana 11 mgongoni. Hiyo ni lineup ya kikosi cha watu wa Miracle, watu wenye miujiza mikali sana hapa nyumbani. Mabingwa mara moja nyumbani hapa wakichukua mbele ya mabingwa 15 Bilombe HN kule zone ya 4 kwenye uwanja wa Yokohama. Hebu tutazame lineup ya KM Tetezi. Head coach ni Faliala Hamisi Dane, lakini golikipa ni Asumani Kashindi namba 1 mgongoni, Mubi Teofile 16, Ali Ibrahimu 15, Menwa Wilosa Levier 12, Boliso Anga ana 15 mgongoni, Mutabasa Msafiri 19, Espoir Musa 7 mgongoni, Aliki Wilonja 8 mgongoni, Ezekiel Michael ana 20, Ezekiel Shabani 17, Almasi Akili ana 10 ya dhahabu, namba bora ulimwenguni, namba nzuri, namba yenye miujiza yake. Je, miujiza itazushia kwenye uwanja huu au itakuwa ni tofauti na vile tunavyofikiria sisi? Mambo ni yete yete, jua la ushindani likiwaka vyema kwenye uwanja huu, zikifanyika taratibu za mwisho ili kuelekea kwenye mbunge safi kabisa. Uwanjani kuna tuzo moja tu ya raundi 4 Kasa Cup ambayo ni beki bora, ndo ele kapteni wa timu ya KM Tetezi Mwite Mlebwa, beki mfupi lakini anafanya kazi chafu, kazi nzuri, kazi za watu wakubwa kabisa. Unaambiwa kwenye shughuli za wakubwa usiagize mtoto, muagize mkubwa ili ahalalishe vyema kabisa. Shughuli za wanaume ukiagiza kijana atakuliza pakubwa mno. Ni uwanja mzuri kwa matumizi mazuri, lakini ukitumia kwa matumizi mabaya utakuliza pia. Waamuzi wamekaa vyema kabisa ili kuzianza taratibu za mwisho na sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi hapa nyumbani. Ni championship, watoto wadogo wa watoto wa Dallas, ma PDG wa Nyarugusu ndo wapo nyuma ya ligi hii. Hebu tuishuhudie mechi ya leo ikiandika historia mpya kambini Nyarugusu, watetezi KM dhidi ya Miracle. Naam, Shalom Afrika Mashariki, Shalom Tanzania, bila kusahau mkoa wa Kigoma. Karibuni sana kwenye marasha karafuu ya Nyarugusu, tukishuhudia vyema bunge nzuri hapa nyumbani bila makona makona au machenga machenga kwenye quality ya HD kutoka KASACO Media. Mambo yameanza katikati mwa uwanja sasa, ni KM Tetezi wakivalia uzi mweupe na blue, wameanza haraka haraka. KM Tetezi amekwenda nje golikipa, lakini haina manufaa yote yale kwa upande wake. Nyuma boli ni golikipa kutoka Miracle Ndayishimiye Karageza ameanza mwenyewe katikati mwa uwanja, ni 16 bora. Yes, wamepoka watu wa Miracles, 17 imepoka mpira ule ambaye ni Shabani, Shabani, Shabani. Imekuwa ni ndogo sana kwa Karagezi. Haya, katikati mwa uwanja sasa ni Miracle wakiwa na mpira wao wenyewe, ni 17 ambaye ni Celestin amekata umeme vyema, namba 5 kutoka KM Tetezi Ali Ibrahim. Wameanza haraka haraka watu wa Miracles.
Wameanza vyema kabisa wakigongeana ndogo ndogo wao kwa wao. Namba 17 Celestine katikati mwa uwanja akikata umeme vizuri kabisa, amerudisha pale pale ulikotoka. Yes, umepelekwa mbele sasa kumtafuta mchezaji wa kwao, lakini imeshindikana. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ni katikati mwa uwanja sasa. Namba 8 bora kabisa ikiuchonga mpira lakini imeshindikana. Bado mambo ni katikati bana, wakicheza wao kwa wao, wakigongeana ndogo ndogo. Na Celestine nyuma boli, lakini amekaa vyema na kukinga mpira huo ambaye ni nani bana? Msafiri. Mambo yameanza ni yente yente, Celestine akipushiwa na mwamuzi ameona hiyo ni faulo ya mapema mno. Faulo ya asubuhi wanaweza wakaitumia vizuri kwa matumizi mazuri. Goli la mapema mno lilipigwa kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, na aliyepiga goli hilo la mapema mno alikuwa ni Amosi kutoka AFD Maendeleo akiwajaza watu wa Regideso. Hilo ndo goli la mapema zaidi, lakini saa hizi ni dakika ya pili. Hebu tushuhudie mambo hapo kwenye uwanja wa zone ya 9. Nyuma ya boli ni namba 16 Mikael Sadik akipeleka majalo mazuri sasa kutafuta bao la kwanza kwa upande wao. Golikipa amekaa vyema kabisa ambaye ni Asmani Kashindi. Asmani we katikati mwa uwanja Asmani, yes, amepeleka vyema kabisa kutafuta 17 wake, lakini umiliki umekuwa ni watu wa Miracle. Wameanza vyema ukirudisha kwa golikipa wake ambaye Ndayishimiye amepiga chenga nzuri na kumtoa mtu mmoja kushoto mwa uwanja. Yes, amekaa vyema kabisa, amekata umeme vizuri katikati mwa uwanja. Namba 16 Mikael wamepoka mpira ule watu wa KM Mtetezi wakitaka kuitetea jina lao siku hii ya leo. KM Mtetezi alitaka kupiga pressure kubwa, lakini imeshindikana, imekuwa ndivyo sivyo. Wameanza haraka haraka Richard, lakini bado umiliki na kwao KM Mtetezi. Yes, akitafuta mtu kule, ni offside, kitambaa kishasimama muda mrefu sana, kuna mtu ameotea. Imeonekana pressure kubwa kwa watu wa KM Mtetezi, maybe inaweza ikawa nafasi yao kubwa kupata point 3 siku ya leo na wakaweka rekodi nzuri katika uwanja huu. Timu iliyopigwa goli nyingi sana kwenye rekodi hii, aidha ligi mpya Watoto Wadogo Championship, ni Miracle. Imeingia kwenye kitabu na kula goli zisizopungua 4. Hawatokawa sahau hiyo rekodi. Nyuma boli namba 12 yuko vyema kabisa, namba 6 mgongoni amekaa vizuri, lakini ametoa nje, ni wa kurusha kuelekea Miracle. Amewahi haraka haraka Teofile Mubi na kurusha mbele, amefanyia madhambi, amefanyia madhambi Musa Espoir. Nyuma boli ni Akili Wilonja akijaribu kutengeneza mpira vyema kabisa. Akili Wilonja akisubiri kipenga cha mwamuzi kimpe maamuzi sahihi katika upigaji wa free kick ile. Anateza lakini bado mpira na ugadi yeye mwenyewe. Almasi amekaa vyema kabisa. Shabani, ni offside imefanyika. Nyuma ya boli ni Ndayishimiye. Wameanza haraka watu wa Miracles. Usda Joshua kushoto mwa uwanja ameikosa ule kapteni na amechomoka golikipa na kwa madhara makubwa sasa ni Miracles we! Miracle goal! Imeshindikana, ameklipa kubwa sana kibada umiliki na kwao. Miracle imeshindikana. Ni nje ya wavu. Haujajaa kwenye wavu. Hey! Asumani Kashindi na mabeki zake. Maybe wakiendeleza hivyo wanaweza kukalia mapema mno. Kwani ni nafasi nzuri ambayo wangeitengeneza watu wa Miracles na kutengeneza bao nzuri. Kwa nafasi ambayo wameikosa watu wa KM Tetezi, Asumani Kashindi wakipana mpira ule. Ali Ibrahim good control amerudisha nyuma sasa. Anga amekaa vyema kakifua kizuri kabisa, beki bora ili 4 Nehemia. Mambo amekuwa ndivyo sivyo, wamepokea mpira KM Tetezi katikati mwa uwanja kidrive vyema kabisa. Almas Msafiri Lakini amekaa vyema kabisa. Wacha waseme nyuma ya boli. Wacha waseme we. Waseme, lakini yeye yupo pale pale. Msafiri amekaa vyema na kutoa mkono wa chakula. Mmiliki ni kwao anga. Wapo bado 16 bora wakipeleka mpira. Kuna mtu anapelekwa, captain anapelekwa kule, lakini imeshindikana, imekuwa ni ndogo sana. Ni wa kutenga. Wameanza Ali Ibrahimu, good control, chumba na sebule kimekaa vyema kwenye mguu wake. Yes, amempa mwenzake Musa. Wilonja. Wilonja again. Musa amekaa vizuri vyema kabisa, namba 4 huyu jamaa na kudrive Nehemia. Nehemia akimtafuta sita wake ambaye ni Gerard. Gerard! Naam! Weka kwenye kidoti kubwa sana na kuwatafutia pena watu wa Miracles mapema mno. Dakika hizi hongeni sana watu wa KM Tetezi, lakini ndio hivyo ushako kwenye kidoti. Na mwamuzi aliyepewa wazi wa kutafutisha 17 na sheria ndogo ndogo za ligi ya hapa nyumbani ndo aliyeweka kwenye kidoti. Aliyepewa wasifa wa kupiga penalty hiyo na kuwapa uongozi watu wa Miracles ni namba 15 mgongoni akiwa ni Obed Best. Ni nafasi nzuri kwa Obed Best kuandika bao la kwanza kwa watu wa Miracles la ligi hii mbele ya Asumani Kashindi. Hebu kaza macho bana tuone vyema. Lakini kama utashindwa kukaza macho, Kasaco Media ipo kwa ajili yako na kufanya kuona marudio yote kwa ufasaha mkubwa. Obed Best mbele ya Asumani Kashindi. Taratibu za mwisho zinafanyika kwenye uwanja wa Burundiani Stadium. Obedi nyuma ya boli na ameruhusiwa. Obed Best. Obed Best! Imekula chuma we! Imekula nguzo! Haijaingia kwenye wavu. Hajaweka kwenye neti. Ameshindwa. Obed Best. Nafasi nzuri ingeandika bao la kwanza timu yake Miracles, lakini imeshindikana. Katikati mwa uwanja sasa ni watu wa KM Tetezi wakijidai pakubwa mno. Almasi akionyesha madini yake makali, lakini imetolewa vyema. Ni faulo amefanya El Captain Elias. Penalty imekula nguzo. Amechagua kuiweka kwenye nguzo kuliko kwenye wavu. Nyuma ya boli ni Mlebwa akimtafuta Ibrahimu, lakini imeshindikana, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Uwanja unapongeza mpango wa watu wa KM Tetezi, Aiza Asumani Kashindi kukaa vyema katika eneo lake na kumfanya Obed asiweke mpira kwenye wavu. Wapo vyema ni Mlebwa El Captain akiondosha mpira huo kwa kiwango kikubwa sana. Nehemia amekwenda juu lakini amekaa vyema Almasi Ezekiel again. Lakini ameuklini mpira, bado mpira na kwao. Almasi nyuma ya boli. Almasi na Nehemia. Nehemia na wini mpira na kutoa nje. Ni wa kurusha kuelekea Miracles. Amini. Ni kona ya kwanza ya mchezo huu. Wanapata watu wa Miracles.
Unaanza kupita sasa. Kama mimi nakwambia mimi nachoraga mstari.
Wamepesha majalo mazuri sasa kutafuta bao la kwanza watu wa KM Tetezi, mpira kichwa kizuri header, lakini amekaa vyema Ndayishimiye. Bukuru ulikuwa kushishia kona. Ya upande wa KM Tetezi. Ndayishimiye nyuma ya boli. Akimpanisha Obed lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa ni Wilonja. Wilonja katikati mwa uwanja. Ametafutwa vyema kabisa. Wilonja again. Wilonja majalo mazuri kumtafuta na kuna sita wake, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ni offside. Naam, offside. Bado mzani unasoma sawa sawa katika uwanja wa B Stadium.
Ni 0-0 licha ya kupata penalty watu wa Miracles, lakini wameweka kwenye nguzo kuliko kwenye weka kwenye wavu. Sasa wameanza, wamekaa vyema, ni Wilonja akiwania mpira na Nehemia. Nehemia amewini mpira. Nehemia again katikati mwa uwanja, lakini amekaa vyema. Mmiliki ni wa kwao, wacha waseme nyuma ya boli, wacha waseme Marian. Kuna mtu ametafutwa, lakini offside ya muda mrefu ameweka kibanda bana. Ele kapteni nyuma ya boli Mlebwa katikati mwa uwanja amekaa vyema kapteni Mlebwa again. Msafiri. Mawasiliano yamekuwa chanya sana, yawezekana itokee iko sawa kwa upande wao. Wameanza ni katikati mwa uwanja sasa, 16 bora Mikael Msafiri, Wilonja, Ibrahim Ali, Ezekiel. Mambo ni mazuri kwa upande wao. Ezekiel bado wanao, ni katikati mwa uwanja ametafutwa, umiliki bado ni wa kwao. Ezekiel ametoa vipesi nzuri kumtafuta namba 7 wake Musa. Musa katikati mwa uwanja Ezekiel, umiliki wa kwao Almasi. Imeshindikana kutengeneza mpira ukaa vyema katika eneo lao la kucheza, ni wa kurusha kuelekea upande wa Miracles. Wameanza haraka haraka, Ibrahim Ali, Wilonja apisha majalo mazuri sasa kutafuta bao la kwanza, imeshindikana, ametoka nje golikipa, lakini bado umiliki wa kwao Msafiri Ezekiel. Amekaa vyema Ndayishimiye katika eneo lake la kucheza na kugadi mpira katika eneo la kubwa sana. Yuko chini mchezaji wa MTETEZI Amini Miracles. Inafanyika fair play kwa goalkeeper. Wameanza haraka haraka. Yes, amechomoka vyema kabisa kupewa mpira ule, lakini yuko na captain bana, mtu kazi, sura ya kazi, sio sura ya mapenzi. Katikati mwa uwanja sasa ameanza ni 17 Shabani. Bado umiliki na kwao 16, imepelekwa vyema sana kwa Ezekiel, lakini imeshindikana, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Umiliki na Miracle. Katikati mwa uwanja El Celestin amepokonywa mpira vyema kabisa. Amekaa vyema kabisa Justin na kuupa usindikizaji mpira huo kwenda nje. Nyuma boli ni goalkeeper Ndayishimiye ameweka vyema kwa Usda Joshua katikati mwa uwanja, lakini amepoteza kwa William. William akidrive vyema katikati mwa uwanja, Ezekiel amepeleka vyema, ni Almasi sasa. Almasi amepeleka lakini imeshindikana. Ni uamuzi usiokuwa na macho, uamuzi usioona. Endapo mambo yataishia hivi kwenye uwanja wa B Stadium, kila mtu atavuna alama yake moja na kuipa kampani ya safari yake kuwa at least. Ndayishimiye Ulonja ameupokea lakini imeshindikana. El Captain amekaa vyema, Ilonja again. Ibrahim Ali katikati mwa uwanja, Msafiri Ezekiel ameutouch lakini imeshindikana. Akili na alichokifanya vimepishana. El Captain Mlebwa, kuna jamaa yuko vyema kabisa, namba 5 mgongoni Richard akimtafuta mwingine huko, lakini imeshindikana kuweka mpira katika eneo ni la kwao, na ameugadi mpira ule mpaka nje. Ali Ibrahim wanao, Ali Ibrahim ameanza kwa Almasi na amechukua mpira, amefanyia madhambi na Nehemia. Ali Ibrahim katikati mwa uwanja sasa wakienda juu, lakini ameucheza vyema kabisa na Justin Almasi.
Almasi sasa na drive mpira mwenyewe amempa Ezekiel, ni offside, lakini golikipa alikaa kwenye eneo lake la kucheza na akaucheza vyema licha ya kuwa offside. Ni offside. Ndayishimiye ameruhusiwa, Ndayishimiye katikati mwa uwanja sasa. Wilonja ameuveka vyema kabisa mpira huo, amejitokeza namba 16 na kupewa mpira. Kuna mtu anadanganya vyema kabisa kule, offside bana. Almasi umeotea kitambo. Katikati mwa uwanja ameanza vizuri watu wa Miracles, Gerard, lakini Gerard Big amemtafuta wacha waseme, lakini imeshindikana. Imekaa vyema kabisa. Msafiri Wilonja, Msafiri again akidrive mpira vyema kabisa. Kuna mtu ametafuta kupigwa pesi nzuri kabisa, bonge la pesi Musa, lakini amekaa vyema Justin. Hey, mtu akichomekea sio mzaa mzaa kiongozi, elewa kuchomekea, ona kodi ya kuchomekea hiyo. Wameanza haraka haraka, MTETEZI amepeleka majalo mazuri, lakini imeshindikana. Ameclean vyema kabisa. Ali Ibrahimu ameupokea mpira na kuugadi katika eneo la kucheza. Madhambi yamefanyika muda mrefu na Gerard Wilonja, Akili Wilonja, El Captain ndiye alipewa wadhifa wa kupandisha mpira huo. Huyo ndiye ana tunzo bora ya beki bora hapa nyumbani ligi ya Kasa Cup round 4, ni Mlebwa ndo beki bora, akitoa maelekezo mengi sana kama alivyokuwa nahodha. Mlebwa akiinua macho vyema na kuwatolea maelekezo mengi wachezaji wake, maelekezo ya kisoka hayo. Kama wewe si mwanasoka huwezi ukaelewa kabisa. Akisubiri kipenga tu cha mwamuzi kimeruhusiwa. Kuna na fulani mambo hayajakaa sawa. El Captain maamuzi ni mengi sana, akitoa speech kwa wachezaji wake. Ndiye kiongozi. Amepandisha majalo hayo mazuri hasa kumtafuta Obednam. Wavu umetikisika lakini kibendera kipo juu. Lakini wavu ulikuwa umeshajaa, umeshapokea, umeitika chua. Ila ni offside bana. Haujatii vigezo. Wameanza watu wa Miracles. Umiliki ni kwao bado. Dakika zimetamatika na kufidia dakika hizi zimeongezwa tatu pekee ili kufanya maajabu katika uwanja huu. Wameanza haraka haraka, lakini umekuwa na mpira ambao hauna faida kwa upande wao. Katikati mwa uwanja akitafutwa captain, lakini amekaa vyema kabisa. Yes, ameumiliki vizuri ile captain, lakini imeshindikana bado umiliki na kwa wao wenyewe. Gerard amemtafuta Nehemia. Nehemia amepatikana katikati mwa uwanja na amekaa vyema kabisa. Sita mgongoni Gerard 17, na kuna mtu anadanganywa, kuna anadanganyika. Katikati mwa uwanja imepikwa vyema kabisa. Nehemia ni offside. Dakika tatu kisoka ni nyingi sana. Ni nyingi sana dakika tatu. Ni wewe na timu yako tu. Ezekiel, Ali Ibrahim. Ali Ibrahim. Yes, mpira vyema kabisa kwa Gerard. Ameshindwa kuugadi mpira na umekaa vyema. Gerard again. Wilonja. Kuna mtu amebatiza mpira huo lakini umiliki umeshindwa kuwa chumba na sebule. Umiliki katikati mwa uwanja, wacha waseme nyuma ya boli 11 mgongoni, utasoma namba tu lakini imeshindikana. Mlebo amekaa vyema. Ele kapteni. Ameona katikati mwa uwanja kuna mtu ametafutwa vyema kabisa. Almasi offside. Mechi ni pressure kubwa sana lakini ndio inavyotakiwa, kila mtu anatakiwa apate pointi zake tatu, mambo yakae sawa. Wameanza chapchapu. Wilonja. Yes, imekaa vyema Theophile akimtafuta Amerudishwa Wilonja. Wilonja tena mpiga vipesi nzuri Wilonja, lakini mambo hayajakaa sawa. Ni kona ya mwisho, ni nafasi nzuri ya mwisho, wakitumia vyema watu wa KM Tetezi wanaweza kuandika bao la kwanza katika mchezo huu wa leo kwenye B Stadium, na wakapata faida katika kipindi cha kwanza na kuongoza kundi. Nyuma ya boli ni Wilonja, 8 mgongoni. Akili Wilonja ameruhusiwa na mwamuzi. Wilonja Akili, KM Tetezi we, imegongwa heda, lakini imekuwa ni heda ambayo haina mafanikio. Umetolewa. Ali Ibrahimu ameingilia kati, Musa bado umiliki na kwao. Nehemia nyuma boli amedanganya watu wawili, wamedanganyika katikati mwa uwanja. Naam, umiliki bado na kwao Nehemia. Naam, ni half time, kipindi cha kwanza kimetamatika kwenye uwanja wa B Stadium ikiwa ni 0-0 pande zote mbili, licha ya watu wa Miracle kupata penalty, lakini wameshindwa kuandika bao la kwanza kwenye uwanja huu. Mimi ni Fisoni Munasi ya Profesa Amos, niite Mwamba Burudani, nikikupa matangazo yote kwa lugha ya Kiswahili. Niko na John Robert Bandawe. Tukutane kipindi cha pili. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
You're welcome back B Stadium. Mambo yameanza chapchapu, wako yente yente watu wa KM Tetezi wakitafuta bao la uongozi au za pointi tatu muhimu katika uwanja huu. Mambo ni mazuri, wamerudi wote. Matokeo mpaka sasa ni 0-0 pande zote mbili. Licha ya Miracles kupata pena katika uwanja kipindi cha kwanza, lakini imeshindikana kuweka kwenye wavu na kaweka kwenye nguzo. Hebu tuzame kipindi cha pili itakuwa na aina gani? Itakuwa soka ya aina gani? Nitakuwa hapa mwanzo hadi mwisho wa dakika zote 90. Mabola amepokea vyema kabisa, kuna 6 mgongoni. Ezekiel KM Tetezi imeshindikana. Amefanya vyema kabisa mpira ule na bado umiliki na kwao watu wa Miracles. Justin nyuma ball. Justin akiinua macho yake. Yes, 10 ametafutwa vyema kabisa, lakini wamekaa vyema. Bado umiliki na kwao watu wenyewe wa KM Tetezi. Ambesha majalo hayo mengi sana. Ni ndogo sana kwa Ndayishimiye. Ni kipa na nusu Ndayishimiye amefanya kazi kubwa sana licha ya kuwa mechi ya kwanza alipoteza kwa mabao mengi sana, lakini mechi ya pili kazi inafanyika na itazidi kufanyika hapa kwenye uwanja. Mlebwa ile kapteni nyuma ya boli amecheza na golikipa wake. Wameanza haraka haraka. Ali Ibrahim wanao wao wenyewe. Ali Ibrahim again akipitishia majalo hayo katikati mwa uwanja, kimeshindikana. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sabu inafanyika ya mapema mno kabisa. Kibao kimemwita namba 5 wa Miracles ambaye ni Bigirima na Richard. Ubao umemwita na kuingiza mchezaji mpya kabisa, ingizo jipya ili kufanya alikoishia Bigirima na Richard katikati mwa uwanja. Almasi amepokea vyema kabisa Nehemia akipeleka kwa golikipa wake. Ingizo jipya hili ni Giraneza. Giraneza wameanza haraka haraka, wamepokea mpira vyema kabisa watu wa KM Tetezi, akidrive vyema kabisa na kupoza mtu mmoja. Msafiri imeshindikana, bado umiliki upo kwenye Miracles. Nyuma boli ni golikipa Bigirima Amini Ndayishimiye katikati mwa uwanja sasa akimtafuta wacha waseme, lakini amekaa vyema kabisa kudevu mpira ule wako juu. Wilonja amekaa vyema, umiliki bado ni wakao KM Tetezi na umeharibika mpira huo, hauna hadhara yoyote yale. Ni Teofile Ndayishimiye. Ndayishimiye ameanza haraka haraka na Joshua, wamepokea vyema, bado umiliki na kwao katikati mwa uwanja, lakini amekaa vyema kabisa Teofile na Ezekiel Almasi. Umiliki umeshinda kuwa vyema kwa upande wao. Sasa wao ndo wamiliki wenyewe. Wacha waseme amepewa mpira lakini imeshindikana, umekwenda nje. Umekuwa ni mwingi kwa upande wake. Obed Best ameshinda kufanya maamuzi sahihi. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Miracles.
Mambo yameanza, ni Msafiri Theophile ameuclean mpira, lakini wacha waseme ameupokea kwenye mguu wake, ameshindwa kucheza vyema. Msafiri again, wacha waseme, wacha waseme, ameucheza kwa mkono bana. Nyuma ball ni ele kapteni Mlebwa, lakini yuko chini mchezaji Theophile kwa uangalizi mkubwa sana, amefuatwa na mwamuzi. Theophile anapewa mkono na nahodha wake ili waendelee bana, hacha kujilazalaza chini. Ameruhusiwa kapteni Mlebwa akimtafuta Theophile. Yes, amekaa vyema na kuparaza mpira huo Ezekiel again. Nao ni Musa amepiga vipi nzuri na amepokea vyema Almasi, lakini imeshindikana. Ameclean pakubwa mno Husda Joshua. Umekuwa wa kurusha kuelekea huko huko Miracles. Nyuma ya boli ni Ali Ibrahim. Amejitokeza Akili kupewa mpira huo. Yes, umeenda kwa Akili Wilonja. Akili Wilonja apiga vipi nzuri lakini imeshindikana. Ameuclean pakubwa mno. Sasa umiliki ni watu wa Miracles. Gerard, lakini umekuwa ni ndogo sana kwa ile kapteni Mlebwa. Akagawa mpira huo vyema kabisa. Nehemia amekaa vyema. Gerard, lakini umekuwa ndivyo sivyo. Kapteni Elias, wacha waseme. Umiliki ni wa kwao. Wacha waseme. Bado wanao ingizo jipya hili ambaye ni Graneza. Umiliki ni wa kwao, bado ni wa kurusha. Umerusha sasa. Bado wanao kuenjeza kupita. Wacha waseme ameutoa nje, ni Msafiri. Piga vipesi nzuri ambayo ni kofi kabisa kumtafuta Musa, na Esa ameupitisha vyema kabisa, lakini amekaa vyema kabisa na kufanya mambo mazuri. Joshua again yuko vyema kwenye eneo la kucheza. Mikael amemtafuta, wacha waseme, na Elias amekaa vyema, ele kapteni, beki bora Ali Akili Mlebwa amemtafuta sasa ni Theophile kwenye njia za kupita. Theophile again, mliki kwa kuna kurusha kuelekea KM Tetezi. Nyuma ya boli Obed Best amemtafuta kapteni Elias, lakini imeshindikana. Amekaa vyema Theophile, ni wa kurusha kuelekea upande wa Miracles. Yes, ameonekana vyema kabisa. Namba 7 ya dhahabu Musa katikati mwa uwanja, Wilonja Akili bado anao yeye mwenyewe Wilonja Akili akikutoa, amecheza kwa mkono. Celestin, ni hatua nzuri imeibiwa akifanya mipango ikakaa sawa kwa upande wao, na wanaweza kaandika bao lingine la ambalo la kwanza kwenye ligi. Chapchap wameanza Mlebwa ile kapteni kumtafuta Theophile, lakini imeshindikana. Akili, kuna mtu ameunao kwa mkono, ni wa kutenga kuelekea upande wa Miracles. Nyuma ya boli amechukua mpira mwenyewe namba 10 mgongoni Almas, lakini bado Elias yuko pale naye kwa uangalizi mkubwa sana, wakisubiri sheria za mwamuzi zifanye kazi ili mambo yakae sawa. Akifoka vikali sana Ndayishimiye Karakezi wapa uhalisia wa kile anachotaka yeye. Ukuta umewekwa na watu watatu, Mikael bila kumsahau Usda Joshua, lakini Musa Espoir pia yuko pale akiwazongazonga. Bado kuna kikao cha dharura kinachofanyika kwa Almasi na Mlebwa. Ele kapteni, nani kupiga mpira huo, nani kuwa na maamuzi sahihi katika mechi? Ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri endapo atachukua maamuzi sahihi likaandikia bao. Ni Almasi amejitenga mwenyewe, Almas umekwenda juu, hauna manufaa yote yale kwa timu yake ya KM Tetezi. Ndayishimiye nyuma ya boli akiinua macho yake vyema kabisa, acheza na nani sasa? Akiwatolea ishara kwamba nendeni nimpeke mbele katikati mwa uwanja. Yes, ameonekana vyema kabisa. Gerard akitafuta ingizo jipya hili. Giranez amekaa vyema leo bwana kutoa nje. Ni wa kurusha kuelekea upande wa KM Tetezi Nehemia. Kuna mtu ameshikana vibaya na imekuwa ni madhambi. Ni free kick nzuri kwa upande wa Miracles. Endapo watakuwa makini wanaweza kaandika bao la kwanza licha kushinda penalty kwa kipindi cha kwanza. Yuko pale kwenye njia za kucheza ili kupeleka majera yao kwenye wavu. Upande wa pili kunacheza Makabe Asira na Otro Asku. Matokeo ni Otro Asku amemkanyaga mtu 3-0 kwenye uwanja wa Bajuma Stadium. Lakini hapa bado matokeo ni 0-0 pande zote, nyavu zimenuna, nyavu zipo bubu kabisa. Maybe free kick kaandika bao kwenye uwanja huu, hebu tushuhudie. Lakini Odro upande wa pili ameua mtu vibaya mno, 3-0. Yes, ameruhusiwa sasa mwamuzi peleka majalo mazuri, lakini imekaa vyema kabisa. Mikael Nehemia ameurudisha pale pale, lakini offside amefanya ya muda mrefu kabisa Gerard. Nyuma ya boli ni El Captain, beki bora wa kambi round 4 Kasa Cup, Mlebwa anaruhusiwa na mwamuzi ili kufanya maamuzi yake pekee anayojua yeye kama yeye. Mlebwa katikati mwa uwanja wamekaa vyema. Msafiri Wilonja mtu wa kazi chafu wamekaa vyema. Nehemia bado umiliki ni kwao. Yes, umiliki sasa umekuwa kwa wacha waseme. Peleka VPS nzuri, lakini amekaa vyema golikipa. Mwite Asumani Kashindi, golikipa bora kabisa, mtu wa kazi chafu Mlebwa anawapita vyema kabisa na anarudisha vyema. Kuna mtu anapewa mateso makali kule. Hey, haya. Katikati mwa uwanja sasa amekaa vyema kabisa Mikael, bado anao ingizo jipya Theophile, umiliki ni kwao, amekaa vyema Nehemia na kuclean mpira ule pakubwa mno. Wilonja akienda kuwania juu. Almasi amekaa vyema Justin, mtu akichomekea sio mzamzaa, inamaanisha anajua anachokichomekea. Ameanza mbele sasa kumtafuta ingizo jipya ile ambaye ni Giraneza, lakini amekaa vyema mtu wa kazi chafu, sio sura ya mapenzi, ni sura ya kazi. Mwite Mlebwa, beki bora wa kambi. Msafiri katikati mwa uwanja, Theophile ameonekana. Kuna mtu anatafutwa Almasi, lakini Nehemia amekaa vyema. Yes, amekaa vyema Musa Wilonja. Ali Ibrahimu anataka amtese mtu kule, imekumbuka vyema sasa. Oh, hey! Ni nafasi nzuri lakini imeshindikana kwa mtu aliyepewa nafasi hiyo kuitendea haki. Angeweka kidogo tu kwenye wavu na angeandika bao la kwanza katika dakika hizi za jioni. Nini unafanya wewe? Wenyewe wanamuita Mbappe kwa upande wao. Hebu tumuone zaidi akitokea nje. Mwite Mamba au Mbappe Kylian katikati mwa uwanja sasa. Giraneza imekuwa ni mwingi sana kwa golikipa huyu, mwite Kasongo ye. Mlebwa yuko pale.
Amekaa vyema kabisa katikati mwa uwanja, mtu akachafu na anaichafua vyema jezi yake kuonyesha kama ana uwezo mkubwa sana. Ni Kylian Mbappe again, nafasi ya pili Kylian Mbappe anaweza katika bao la pili. Kylian Mbappe wewe! Kitambaa kipo, no offside. Twende kati, ni bao. Bao zuri ameandika watu wa KM Tetezi. Ni bao zuri, bao safi. Lakini kuna mtu yuko chini. Licha ya kuandika bao hilo, kuna mtu yuko chini na ikiangalia kwa uangalizi mkubwa sana. Ni Kylian Mbappe letoa assist ya bao. Wameandika bao la kwanza watu wa KM Tetezi, kumechafuka. B Stadium, mambo yamekaa sawa sasa. Mzaro unasoma vizuri. Jua la ushindi lipo kwa upande wa KM Tetezi. Burundi ni waelewi nini kinafanyika hapa, ni ukatili mkubwa unafanyika kwenye uwanja wa sasa huu. Nini kinafanyika we? Ingizo jipya amewapa mafanikio makubwa sana. Maji ya KM Tetezi yameonekana kwenye uwanja huu. Ni maji hayo we. Hey, ya kuoga ya kunywa utajua mwenyewe sasa. Lakini uwanja umechafuka pakubwa mno. Kylian Mbappe yuko chini. Inapigwa densi kubwa pale uwanjani, katikati mwa uwanja. Wakiashiria ni furaha kubwa sana watu wa KM Tetezi. Mambo ni safi kwa upande wao, mambo ni yete yete. Maji hayo bana. Kunywa tu wewe mwenyewe kujitakia, kujichotea. Ubao unasoma tofauti mpaka sasa, sio 0-0, ni 1-0 upande wa KM Tetezi, lakini upande wa Miracles ni 0. Ubao umemwita wacha waseme. Wacha waseme 11 mgongoni, ubao umemwita bana. Akae nje, wengine waendelee na nafasi zake. Wacha waseme, ubao umemwita nje. Dakika hizi zimemtosha kabisa. Ni dakika 71 imewatosha watu wa Miracle nchini Burundi. Yeye anaitwa Nkurunziza Gerard. Wako pale wachezaji wawili wa KM Tetezi, kapteni Mlebwa, beki bora, mtu wa kazi chafu, akiupeleka mpira wa mbele sasa. Amejitokeza Dieudonné Theophile, mmiliki bado ni wa kwao. Mamba amekaa vyema Justin Anga, mmiliki ni wa kwao. Namba 17 itafuta, lakini imeshindikana, imekuwa ni ndogo sana kwa golikipa wa KM Tetezi Shaban. Ameuchukua kizembe kizarau, ameanza haraka haraka sasa. Mmiliki ni kwao Msafiri, Msafiri, lakini amepokwa mpira ule. Umiliki sasa ni wa Glovis, wao ndio wamiliki. Ameutoa huku nyuma kabisa, pigwa vipesi pale pale huko pale. Elias ameshatengeneza bao kwa upande wao. Dieudonné Kiza akimtafuta Mamba, Mamba ameutachi kidogo, lakini amekaa vyema katika eneo la kucheza, yuko vyema katika eneo lake kabisa. Best Obedi, Obedi akimtafuta Glovis, Glovis yuko sawa, Glovis, Glovis, lakini imekuwa ni ndogo kwa golikipa Asumani Kashindi. Ali anatafutwa, Ali kwenye njia za kupita, amemwachia Ezekiel, uko vyema sasa. Ali anatoa Kiza, Justin amekaa vyema katikati mwa uwanja ambaye ni Celestin akifuatwa na Mlebwa. Mlebwa beki bora, anamzungusha tu jameni. Mlebwa beki bora, mambo yakaa vyema kwa Mamba, wako sawa. Glovin, Glovin sasa amemtafuta Graneza, ni Graneza we, Graneza ni nyepesi ile kwa golikipa Asumani Kashindi. Asumani hey! Analinda lango lake ili isidhurike na watu wa Miracles. Mambo ni yete. Ezekiel katikati mwa uwanja, Ezekiel amemtafuta Mamba, amekaa vyema kabisa. Usuda Joshua wameanza haraka haraka. Bestin Obedi kwa kisaka lango, Lakini Mtetezi amekaa vyema kabisa Teofile. Mambo ni mazuri kwa upande wao. Mamba sasa amepeka vipesi nzuri. Edi imekuwa ndogo sana hiyo aliyopiga Musa. Ndaheshimia ameidharau kabisa. Justin nyuma ya mali kwenye njia za kupita, lakini imekuwa ndogo kwa Ali katikati mwa uwanja. Wilonja akiinua macho yake acheze na nani? Kuna mtu amekwenda kucheza naye, Yesu imetachwa vyema kabisa. Sasa ni KM Tetezi, KM Tetezi Ezekieli we. Ezekieli! Hey! Imekula nguzo. Angewafanya watu wa Miracles kukata tamaa kabisa katika eneo hili. Wangekata tamaa kabisa katika hatua za mwisho. Lakini ameuweka nje kwenye wavu. Wewe Ezekieli we. Andika bao la pili ili kufanya timu yako iongoze zaidi. Goalkeeper yuko pale. Ndayishimiye akitoa ishara nyingi sana. Ndayishimiye amekaa vyema Msafiri kumtafuta Mamba. Mamba bado ana drive pale. Msafiri amewadanganya watu, wamedanganyika pale. Mamba Wilonja akili akimtafuta Mamba, amepigwa vipesi nzuri, pesi maziwa, pesi asali. Ni Mamba sasa vipi pesi nzuri amepeleka na yeye kwa bao lingine. Jedore Kiza Isa ametaa vyema. Ni Wilonja ametoa pesi nzuri. Good save Ndayishimiye, bado mmiliki pale ni pale pale. Shida haijaisha mpaka iishe. Ezekiel wewe amedanganya watu, amedanganyika pale. Ni Ezekiel mwenyewe bado anadanganya watu. Ezekiel dakika za jioni. Ni KM Tetezi kwenye ubora wao akitetea ubabe wao. Kiawe wamesema wakubwa mno. Ni Ezekieli alitoa mateso, akatesa, akawatesa wewe. Mabeki akashindwa kuelewa, akaweka kwenye wavu, kaitika chua. Kitu kimeitika. Wamesimama, mashabiki wameinuka, maji ya Mtetezi imekubali. Mateso makali yanafanyika kwenye uwanja wa B Stadium. Ni mateso makali mno. Hawaelewi watu wa Miracles nini kinafanyika? Nini kinafanyika? Miracle imefanywa Miracles mikali mno. Na katika ulimwengu wa burudani wanaweza waka level scoreboard kama FNM Maendeleo dhidi ya Alliance, lakini tuendelee kutazama mechi ya leo tujue kipi kinatokea katika uwanja wa B Stadium. Nyuma ya boli ni Elias kusubiria kipenga cha mwamuzi kuruhusu bunge hili. Goli ni bora kabisa tamu ambalo lina makona makona. Elias lakini ameutoa nje. Joshua wameanza haraka haraka. Elias, kuna mtu anapunguzwa kule. Elias again, lakini imeshindikana, imekuwa ni mwingi sana. Nehemia ameuharibu mpira lakini bado ni wa kwao wao wenyewe. Ingizo jipya ameushika mpira Jackson. Wilonja katikati mwa uwanja na drive vyema kabisa. Wilonja ametoa pesi nzuri. Jackson ameonekana vyema, ameharibu pesi. Kuna mtu wameanza haraka haraka. Wilonja ametoa pesi nzuri kabisa, bado umiliki ni wa kwake Jackson, anafanyia madhambi makali mno, yuko chini Jackson. Jackson ingizo jipya yuko chini, lakini pumzi ni ya moto kwa Jackson Samson Richard, mwite Pablo Gavi. Pumzi ni ya moto kwa Pablo Gavi, Samson Richard. Daktari wanaitwa kwa umakini mkubwa kuangalia hali ya mchezaji. Amesimama Innocent Baruan. Nyuma ya boli ni mtu aliyepewa wasifa kupiga mpira kutenga. Wilonja akili. Naam. Imetamatika kwenye uwanja wa B Stadium 2-0 upande wa KM Tetezi, lakini Miracles wakilia pakubwa mno. Wameaga mashindano kwenye mechi ya leo.
Ilikuwa ni mechi ya tatu, lakini wamepokea kichapo kikubwa, goli 6 wameingia kwenye akaunti yao. Mimi ni Filson Munase, Profesa Mosi, niite mwamba burudani. Niko na John Robert Bandao kwenye mambo ya matangazo ya moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili. Tukutane kwa mechi zingine. Asante.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.